Mtazamaji na mfuatiliaji wa Daily News Digital na kuletea taarifa kutoka katika mkoa wa Arusha. Ikumbukwe leo ni Septemba 24 ambapo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha ni mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021. Na leo ni siku nyingine tena kwa upande wa jamhuri kuweza kuleta shahidi au kuweza kuleta mwendelezo wa usikilizwaji wa mashahidi wao, ambapo awali walieleza mahakamani kuwa watakuwa na mashahidi takribani 20 na vielelezo 16. Sasa leo washtakiwa hao saba wote, Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, wakiwa wanawasili mahakamani kusikiliza shauri lao. Kipya kabisa ni mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya akiwa amevalia jezi ya Yanga kudhihirisha kuwa yeye ni mwananchi. Kumbuka pia kesho tarehe 25 Septemba ni dabi ya Kariakoo ama ni dabi ambayo ni ngao ya jamii itawakutanisha Yanga na Simba. Lakini leo Lengai Ole Sabaya amejitanabaisha kuwa yeye ni mwananchi katika mahakama hii kwa kuvaa jezi ya Yanga, tena ile jezi ya ugenini. Hiyo ndio taarifa nilokuletea katika siku hii ya leo mapema asubuhi, lakini taarifa zaidi ambapo yatakayojiri mahakamani nitakuletea hapo baadaye. Kumbuka hii ni Daily News Digital na mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la habari leo underscore TZ. Asante, endelea kuwa nasi.